Tumefurahi leo tuko na Bi Shukuru pamoja na Shukuru. Bi Shukuru anaishi na mjukuu wake.
Sana.
Sasa mjukuu wake alikuwa ameathirika na madawa ya kulevya.
Sana.
Kwa hiyo amekiri, ameokoka, ameacha kutumia madawa ya kulevya.
Sana.
Lakini Shukuru akaja akamwona mkurugenzi pamoja na Mheshimiwa Dasi kwamba anataka kitu cha kufanya cha kumweka bize, kumuingizia kipato. Tukamwambia achague.
Sawa.
Kwa hiyo Shukuru akasema yeye anataka kufungua genge hapa kwenye eneo la bibi yake.
Sawa.
Kwa hiyo kushirikiana na halmashauri tukamjengea kakibanda haka kadogo tu, lakini kana umuhimu wake. Najua wavimba macho mtabeza, usingemfungulia duka au nini. Yeye aliomba genge na genge limejengwa.
Sana.
Na asubuhi leo tukamkia soko la Pugu pale, tukafanya mchakato, tukanunua vitu, tukakutana na dada moja anaitwa Ashura, ametusaidia kununua vitu vizuri sana.
Ndio.
Tukachakata mle sokoni. Sasa Mheshimiwa Dasi na mkurugenzi wamekuja kumkabidhi hili vitu viweze kijana Shukuru anauza viweze kumlea bibi yake.
Sawa.
Sasa Shukuru, wewe huyu ni bibi yako, sio tena upate hela uende kuvuta bangi.
Sana.
Ukienda kuvuta bangi nikikukamata ni keko.
Kabisa.
Uza vifaa umlee bibi yako. Hakikisha bibi huyu anakula vizuri, anakunywa chai, anakula chakula cha mchana na cha jioni kidogo kidogo, huku anaendelea kupata hela ya TASAF ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunavyoanza hivi karibuni tutakujengea banda la kuku.
Hamna shida baba.
Tutakuletea kuku 15 hapa.
Naomba baba.
Unafuga hapo, unakuwa unakula mayai asubuhi. Awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inataka mabibi muishi vizuri, ndio maana mnatibiwa bure.
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, nakushukuru, nikushukuru sana Dasi, lakini pili afisa maendeleo, hakikisha huyu bibi genge lake kila wakati unamtembelea hapa, mtu asimuibie, uuze
Nimejiandikisha. Sana. Aje.
upate pesa. Wewe pesa unayotaka sasa hivi ni ya kula kidogo kidogo, huhitaji hela kubwa wala kupaka makeup, si ndio?
Ndio. Sana. Nashukuru baba.
Ni pesa ya kula basi, pate na sabuni kidogo, tukuletee kuku ule mayai.
Nashukuru. Nashukuru baba. Nashukuru baba.
Sawa, mshukuru mkurugenzi sasa, mshike mkono,
Haya mama. Nashukuru sana.
Asante kupitia kwa Mheshimiwa DC.
Mbarikiwe, mnisaidie na mama Samia wetu wote.
Ndiyo, mimi ndo namsalimia Mama Samia huyu DC.
Huyo hapo. Haya mamangu,
msalimia mkono na huyu hapa.
Eh, amina.
nashukuru sana. Mpaka kitenge ninacho, nimejiua kwa 10,000
Eti umepata?
Mm.
nimenunua ninacho.
Mashallah.
Baba mamangu, karibu kwangu, hapa ndo kwangu.
Asante. Haya,
Haya, karibuni, nitembeleeni.
Ukipata changamoto yoyote unasema pale ofisini.
Sawa,
Lazima unywe chai kila siku asubuhi, ule chakula cha mchana vizuri, wakati unasubiri mwezi wa 10 kupiga kura, si ndio?
mimi au ndio. Sawa, hamna shida, hamna shida, mbarikiwe.
Serikali ipo kuona mabibi mnaishi vizuri, mnakula vizuri, ndio maana mnatibiwa bure, si ndio?
Ndio mimi cha hospitali ninacho, na presha nimepima.
Na kile kikadi cha hospitali ni bure. Utakuwa unaenda pressure inaisha sasa hivi, si unapata hela kidogo kidogo.
Sasa hivi tena naona itarudi kwa uwezo wa
Hairudi,
yaani itaisha.
Mungu. Jinsi babangu umekuja na mamangu wote nakuombeni heri.
itaisha, itaisha. Uishi maisha mema, umpendeze Mungu, uwe unasali, unaenda msikitini, shukuru mlee bibi yako.
Haya, amina. Nampenda. Sawa sawa.
Hakikisha kila kitu hapo unauza, jioni mnafanya mahesabu, unamwambia bibi, leo nimeuza shilingi 20,000, unampa bibi anatunza. Ukimaliza unaenda unachukua mzigo. Huu mzigo ulioko hapa unakutosha kuanza mtaji mzuri kabisa, sawa,
Hapo natafuta kisanduku nitunzie ile hela inayopatikana.
cha kutunzia. Haya, tutakuchongea,
Hapo kwa fundi ya kuchongea.
Au sio mama?
halafu pili tutakufungulia akaunti, tumfungulie akaunti chap chapo.
Kila siku akiuza kiasi kidogo aweke kwenye akaunti.
Ndio.
Tutakufungulia akaunti, tamwambia mtu hapo wa CRDB au NMB aje, sawa.
Asante baba kwa kila siku.
Haya, kila la heri.
Haya, na wewe pia.